Kumekuwa na taharuki mtandaoni kuhusu ongezeko la virusi vinavyoitwa HMPV vilivyoanzia nchini China miaka 5 tu baada ya COVID kujitokeza kwa mara ya kwanza. Je, tunapaswa kuwa na wasiwasi juu ya janga lingine la kimataifa? Wataalamu wa afya wanasema HMPV si kama COVID kwa sababu si virusi vipya. Vilitambuliwa kwa mara ya kwanza mwaka 2001 huko nchini Uholanzi, na wataalamu wanadhani vilikuwepo kwa miongo kadhaa kabla ya hapo. Hivyo tayari kuna uelewa mzuri jinsi vinavyosambaa. Pia tunaelewa jinsi vinavyoathiri watu. Kwa kawaida, dalili zake zinafanana na mafua yanayotiririka au homa. Hali inapokuwa mbaya zaidi, vinaweza kusababisha matatizo ya kupumua. Magonjwa kama vile homa ya mapafu mara nyingi huathiri watoto wadogo, wazee na watu wenye kinga dhaifu ya mwili. Wataalamu wanasema ni mojawapo wa virusi vya mfumo wa kupumua vinavyosambaa kila mwaka, hasa mwishoni mwa majira ya baridi na masika katika maeneo yenye hali ya hewa ya wastani. Dalili huwa mbaya zaidi unapopata na tatizo hili kwa mara ya kwanza na hupungua baada ya hapo kwa sababu mwili wako unakuwa una kinga fulani.